Leo tufahamu kuhusu Kachero J. Edgar Hoover wa FBI aliongoza zaidi katika historia ya Marekani hadi marais wenyewe walimgwaya. Mambo 10 kuhusu Kachero J. Edgar Hoover wa FBI aliongoza zaidi katika historia ya Marekani hadi marais wenyewe walimgwaya. Unaambiwa alikuwa ni miongoni mwa watu walikuwa wanaogopwa mpaka na marais. Namba 1, jina lake halisi ni John Edgar Hoover, lakini alipenda kujulikana kama J. Edgar Hoover. Ni kachero aliyeheshimika na kuogopwa zaidi ndani ya FBI na Marekani kwa ujumla. Ni mtu alikuwa na matukio mengi ya kutatanisha. Namba 2, ndio muasisi wa shirika la upelelezi nchini Marekani FBI baada ya kutoa wazo la kuanzishwa kwake mnamo mwaka 1935. FBI ilianzishwa ikichukua nafasi ya BOI ambayo J. Edgar Hoover pia alikuwa ni mkurugenzi wake kuanzia mwaka 1924 mpaka mwaka 1935. Lengo la kuanzishwa kwa FBI ilikuwa ni kuongeza ufanisi katika kupambana na uhalifu ndani ya Marekani. Namba 3, J. Edgar Hoover ndio mkurugenzi wa kwanza kabisa wa FBI akidumu kwenye cheo hiko kuanzia mwaka 1935 mpaka mwaka 1972. Alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 77 na alifariki akiwa bado yuko madarakani. Alidumu kama mkurugenzi wa FBI kwa muda wa miaka 32. Hakuna mkurugenzi aliyekaa muda mrefu zaidi kama yeye. Jengo la makao makuu ya FBI lilipewa jina lake na kujulikana kama J. Edgar Hoover Building. Namba 4, katika miaka yake ya 32 kama mkurugenzi wa FBI, Edgar Hoover alihudumu kwa marais 6 tofauti na hakuwa na mahusiano mazuri na marais hao. Rais Richard Nixon aliwahi kusema alikaribia kumfukuza kazi Edgar Hoover, lakini alihofia Hoover angemharibia mambo yake ya kisiasa, huku Rais Harry S. Truman akisema Hoover alifanya FBI kama jeshi lake la siri. Namba 5, inasemekana Edgar Hoover aliogopwa zaidi ndani ya Marekani kutokana na kuwa na mafaili machafu ya watu maarufu na hata marais, na ndio maana marais 6 katika vipindi tofauti tofauti walishindwa kumfukuza kazi wakihofia usalama wao zaidi. Mbinu mojawapo alikuwa akitumia Edgar Hoover ni kurekodi mawasiliano ya rais waliokuwa madarakani na kutumia kama kinga ya kujihami asitumbuliwe. Mfano, Rais John Kennedy alirekodi maongezi yake ya kimapenzi na mrembo matata wa miaka hiyo aliyekuwa anafahamika kwa jina la Marilyn Monroe. Namba 6, J. Edgar Hoover aliogopwa pia ndani ya FBI kwani alitumia mbinu chafu katika kuhakikisha hakuna mtu maarufu zaidi yake ndani ya shirika hilo. Mfano ni kuwastafisha kazi au kuwaua baadhi ya maafisa walikuwa wanataka kumzidi umaarufu na kutishia usalama wa nafasi yake, kama vile kachero Melvin Purvis. Huyu alisifika sana ndani ya FBI miaka 1930. Alisifika kwa kudili na majambazi, lakini kachero Melvin Purvis aliacha kazi ghafla na kufariki kifo cha utata. Namba 7, Edgar Hoover alisifika kuwashughulikia wahalifu wakubwa waliovunja na kuiba katika mabenki nchini Marekani katika kipindi cha World Economic Depression miaka 1930. Baadhi ya wahalifu sugu waliokamatwa na kuuawa kipindi hiko ni pamoja na John Dillinger, Babyface Nelson, Pretty Boy Floyd, Killing Machine pamoja na wengine wengi. Pia alisaidia kuwamaliza wanazi waliotumwa na Hitler katika vita ya pili ya dunia. Pia inasemekana aliratibu baadhi ya mauaji ya wanaharakati kama vile Martin Luther King Jr. Namba 8, Edgar Hoover hakuwahi kuoa, kuwa na mwanamke wala kupata mtoto katika maisha yake duniani. Ni bachelor wa muda mrefu sana, na kuna tetesi ziliwahi kuvuma kuwa ni shoga, lakini hakuna aliyethibitisha hilo. Kuna wanaosema kazi yake ilimfanya awe busy zaidi na kusahau mambo muhimu kama kuoa. Namba 9, mtu pekee Edgar Hoover aliyemwamini katika shirika la FBI ni sekretari wake Bi Helen Gandhi. Mama huyu alikuwa ni mtu wa karibu sana na Edgar Hoover, walifanya kazi kwa pamoja kwa muda wa miaka 54 na ndiye alikuwa anatunza siri nyingi za Edgar Hoover. Kama ilivyo kwa bosi wake Bi Helen Gandhi, hakuwahi kuolewa wala kupata mtoto. Alichoma moto nyaraka muhimu za bosi wake punde tu baada ya kifo chake, ikiwa ni sehemu ya kiapo chake. Alistaafu kazi ndani ya FBI siku moja baada ya kifo cha Edgar Hoover. Namba 10, kwa kuhofia asije kujitokeza mtu mwingine mwenye mawazo kama ya J. Edgar Hoover, serikali ya Marekani kwa kutumia bunge lake ilitengeneza sheria muda wa ukomo wa madaraka kwa mkurugenzi wa FBI ambako anatakiwa asizidi miaka 10 madarakani, kwani walijifunza kutokana na Hoover kukaa madarakani miaka 32 na kufanya shirika la FBI kama mali yake, hivyo kuwatesa marais wengi. Leo tufahamu kuhusu kachero J. Edgar Hoover wa FBI aliongoza zaidi katika historia.